Kila baada ya miaka 10 ni dhahiri kuwa Wakenya huhesabiwa kwa minajili ya serikali kujipanga na kuwa na utaratibu mwafaka kuhusiana na mipango yake ya kiuchumi, maendeleo na kuimarisha huduma muhimu nchini. Zoezi ambalo wengi huenda wakalipuuzilia mbali, lakini umuhimu wake una uzito mkuu iwapo tu basi kila mmoja angelifahamu.
You need to know who we are as a country, what we are as a country, where do we live, so that we can make informed decisions. We can plan well for our people. We can have interventions that are targeted to specific areas, specific demographic groups.
Serikali ikiwa mbioni kufahamu umuhimu wa takwimu zinazokusanywa ili ziwe na uhalisia wa jinsi utaratibu wa mipangilio yake na hasa kutokana na ukusanyaji wa mapato ya kitaifa ili kuwe na usawa kwenye usambazaji wa huduma na ugawaji wa rasilimali.
The information we are looking for is not necessarily about the physical count. There is so much that's going to go into that data for purpose of future planning.
We will be able to find out information, for instance, how many farmers we have, how many teachers we have, all the information that we need about the economy, about the development of the country, so that we are able to plan.
Mwaka wa 2009 ikiwa ndiyo sensa ya mwisho kuandaliwa humu nchini, Wakenya kwa wastani waligonga alama ya milioni 38.6, japo kulikuwa na changamoto kadhaa wakati huo. Waziri wa mipangilio ya kitaifa Wycliffe Oparanya akishikilia usukani, wengi waliafiki kuwa takwimu hizo zilisaidia pakubwa kwenye maandalizi ya mipangilio ya kitaifa.
Who are we as a nation? For even knowing about even our cultural beliefs, our cultural characteristics, it is key. And you see even the issue of cohesion. We have a commission on cohesion which looks at even the deployment of the marginalized people. If you do not know the number of the marginalized people, you don't know the number of the majority of the Kenyans, you could not say that decisions about are we being inclusive as a society. So the numbers does help.
Wanasiasa wakiwa pia humezea mate pakubwa hesabu hii kwa minajili ya kuendeleza umaarufu wao, na ni hapa ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Kuratibu Mipaka nchini IEBC husubiri takwimu hizi ili kuendeleza uratibu wa mipaka ya maeneo bunge na vilevile wadi. Wengi hawajafahamu kuwa zoezi hili limeratibiwa kisheria, na ndiyo maana serikali inasisitiza kuwa ujitokeze uhesabiwe. Kwa wale ambao watapuuza basi wasije wakajilaumu baadaye. Anders Ihachi, K24 Wikendi, Nairobi.